And talking of take that and talking of watu wale si watu wa kawaida jo, hii gava inataka nini jo? Kuna hii story hata sikuwa najua till nione kwa The Standard iko Ruto's seal grab, si ndio? Alafu ikakuwa a quietly passed law transferring the public seal, a symbol of government authority, from the Attorney General's office to the president's chief of staff may have troubling implications. Legal experts now fear that giving the president unchecked control over such a powerful instrument could enable deals by bypassing the Attorney General and other key institutions, undermining the national principle of power sharing among branches of government. So, vile hii story nilicheki, sikuwa na understand, but apparently kuna kuwaga na hii seal, na hiyo seal, yes, the government seal.
Government seal. Yes.
So hii government seal waga lazima iwekwe kwa document kuimake legit, si ndio? So Ruto after kuappoint mother anaitwa Dorcas alienda pame wamembypass, si ndio? So saizi kuna msee anaitwa Magwas 23 aka the government critic. Rael iliandika Justin Muturi refused to sign the Adani deal. Kasongo has decided to prevent that from happening in future deals by transferring the public seal to the president's chief of staff. Hence the president. He can pass any deal he wants, when he wants, including selling the country. So, hii story yote jo na nini ametuingiza kwa hii shida yote jo. Mina kufa sasa na nani? Anaitwa nani? Muturi jo. Muturi jo ungetuambia jo kuna kitu inaitwa government seal. Uanze kupiga nduru ndio tujue.
Hata tujuangi inakuanga wapi.
Unajua mi hata sikuwa najua AG anakuwa na powers kama hizo.
'Cause yes.
Mi ile tu nilikuwa najua ni ya maandamano, ile chuma nilisikia mkichukua serikali imeanguka.
Yeah.
Mess.
Hiyo chuma hiyo. Hiyo ndo nilikuwa najua peke yake.
Hiyo mess.
Sikuwa najua AG pia ako na ingine.
Kuna ingine jo, hii the seal. So hii the seal ni hiyo pop up. Ni kama stamp, eh?
Yeah.
Na sasa Ruto iko nayo kwa ofisi.
So nani Ruto sahi ni yeye Attorney General.
Yeye ndio Attorney General.
So ako na hiyo kitu.
Yeah.
Manzee jo, Ruto jo ni nini jo?
Ni kumaanisha sahi
Na Attorney General sasa you guy ni mgani?
Sino mother anaitwa ni Dorcas Awuor.
Oh, Dorcas. Oh.
Yeah, Dorcas Awuor. So Dorcas Awuor vile anakuwa marketed kwa wajaka ni unajua before William Ruto ingia kukuwa na mjaluo hata mmoja ule ni Attorney General.
No mother amezusha kweli?
Ruto amekuja akaingiza wajaluo kwa serikali. So sisi tunaambiwa hivyo wajaka like wana play a role in this like country getting najisid in ways that we never even thought. Because we try to imagine Moi hakuwa na the public seal, Kibaki hakuchukua the public seal, Uhuru hakuchukua the public seal.
You got to ufai kutaja hao wawili.
Yani iraya.
You get the fact that Moi had the moral
Hakuchukua the public seal.
Yeah.
decency ya hakuchukua public seal because Amos wako angemdunga.
Yes.
Eh?
In fact Moi hakuwa unamdunga.
Si wewe ndio ulisema Amos ni wangu, Amos si wako.
Yes. Yeah.
Moi hata hukuwa unamdunga.
Eh?
Alikuwa anakutumia tu Biwott.
Eh.
Ngombe Biwott anakuja.
Eh. Eh.
Ile kitu atachukua kama utakuwa na resistance ni sawa.
Eh. Yeah.
Yeah, yeah.
Moi alikuwa anafanya vitu zingine jo za keraya mbaya. Si Moi ndiye alikuwa anashikanga akina Matiba kiroho juu, acha hii ya Ruto. Ile unakujia kwa keja na unatupua ndani. Na familia inajua uko cell.
So hii the public seal. So malawyers wamekuwa wakiingia kwa hii debate.
Okay.
So Imanyara aliandika, we are now living dangerously. The seal, public seal of Kenya, can now be taken to Sugoi, Dubai, or anywhere to serve personal interests. Because as long as document iko na hiyo seal. So what tunataka kudo ni next week lazima tutafute a lawyer kama to break it down his story. But this is where we are. And this is a sad thing about Samoei. Like iraya, by the time inatoka, atakuwa amedamage hii country so much, all cause of personal interests. And at some point, Kenya has to have a president who goes back. Someone has to go back and correct these evils. If a governor like Waititu can go to jail, it means an ex-president can go to jail. Hatuwezi kuwa tuna put Kenya on sale, jo.
Yes. Because so long as he's just a politician,
Ila imebypass hizi vitu zote.
So hiyo seal you guy, hebu acha niulize, ni ya kuuza as in asset kama za nchi hivi?
you know.
Ni like as long as iko, hiyo contract ni binding, ina bind the country.
Oh.
Yes.
Iko na seal of the Attorney General.
Yes.
Yeah, of course ati ni seal.
Na akifanya deal alafu atoke haiwezi tolewa hiyo deal.
So wacha tuchekiwe.
You guy unajua, unasema atio nini? Gitobu wako worried that iko inaweza enda Dubai, inaweza enda nini.
Yes.
You guys we speak maybe hata saa iko Timba XO.
Yeah. So skiza. So imebidi niende kwa AI niulize the public seal of Kenya, si ndio?
Yeah.
As defined in the Constitution, is one of the national symbols of the Republic alongside the national flag, anthem and coat of arms. It's specifically listed in the second schedule of the Constitution. According to Kenya Law Reform Commission, the public seal is used to authenticate official documents and is a visual representation of Kenyan statehood. Sikia hiyo, is a visual. Alafu is used to authenticate official documents. So saizi kuna msee anaitwa Kosgei. Kosgei anaweza ambia Samoei no.
No.
Unacheki?
You go I'm sorry to use hizi sentiments yenye nani alitumia Kalonzo, but the name betrays him.
Yes.
Kumbuka vile aliuliza nani journalist fulani.
Yeah, Mureithi.
Mureithi.
Ni Mureithi
Yeah.
Ni Mureithi.
amekapitia na politicians.
Yeah, amekapitia.
Si ni
Amekapitia.
Mureithi.
aliambiwa fuck you na nani?
Yeah, na Moses Kuria.
Na Mona Kuria.
Mureithi ni aje? So hakuna vile hiyo raya. Vile nakwambia saa hii. Niko sure hiyo the same way chenye nasema vile hizi raya zimekuwa vile Ruto anafanya ziendelee na impunity. I don't know kama ulicheki nani Nyakundi akichongoa
Cheruiyot.
ni ya Cheruiyot.
Yes.
Ira yenye kumevaa sijui shati ya sijui 200K.
Yeah. Yeah, red bottoms.
200K, eh? Yeah, na yeah, sasa ako na shati ingine ya 200K na kuna chua zina choo. I wouldn't be surprised hiyo seal hii wiki inaweza chapa Eldoret tour.
Yes.
Ati hebu nipatie hiyo kitu nikae nayo siku mbili.
Anibati hiyo kitu kuna
Yuko unaweza pata hata ina stamp nini jo? Ina stamp receipt za Timba XO.
Lazima unaweza pata naingiza mademo hiyo area box na kucha uone seal, unafikiria sina power.
Yeah.
Unajua watu wanaona nilikuwa makanga ati mimi ni mtu. Kucha nikuonyeshe seal. Bila hii hata Donald Trump hawezi ingia Kenya.
Yuko unavaa kana stampiwa rasa.
Yeah.
You guys unajua wanakaa tu kuchoma na hiyo kitu because mbona haichukui?
Yeah.
Unajua nashindwa. Kwani ikikaa kwa AG blunder iko wapi? Mbona aende iende?
Si ni impunity jo, ni impunity.
Inakaa pia trust nani? Inakaa huo award. Aliona maybe
Ni mwoga sana.
Alikataa kusign vitu.
inaweza kuwa maybe ni muoga ama inakaa yeye aliendeleza tu kichwa ngumu from Muturi.
Kwa saizi wameichukua.
That's
Alafu sasa kitu inani jazz ni hawa wajaka kwa ofisi akina Honorable Peter Kaluma. Unajua hizi ni zile raya hazioni like zinafikia si ni mafala. So Peter Kaluma kilishare section 28 of the Office of Attorney General's Act. The Attorney General shall have the custody of the public seal of the Republic of Kenya. Si ndio? Yes. So that's the nini. So hii time anasema hivi, kile ira yeye nasahau ikishare hii ujinga ni there is a whole video ile iko online, na video yenyewe iko na ira ya Mr. Albino iki government spokesperson ikiongea mbaya, ikituambia tu zile.
Government spokesman.
So sikizeni hii swali.
The head of public service is a number one public servant in this country. And he has the seal of the president. He is the one who executes that which the president wants to be done. He helps to run the government on a daily basis. And so therefore, people who are resisting change in state corporations, in ministries, departments, and agencies are not amused, because for the first time, we are seeing a head of public service who is resolute, who is determined to weed out corruption, and there are those who are resisting change when it comes to issues to do with e-procurement. If we are able to do e-procurement rightly, we'll be able to save Kenya shillings over 250 billion to 300 billion. If you look at our development budget, it's about 291 billion to about 400 thereabout, depending on the financing model. So these monies are lost through corruption
So far unashindwa, what does this have to do with the public seal? Usha notice, like we can fight corruption with the public seal still staying with the Attorney General, si ndio?
Yeah, it's unconstitutional. The fact that Isham, alafu nakumbuka akiulizwa swali alisemaje?
Yeah.
Like the fact that it's unconstitutional, who gave you that power? Akasema that law was passed in the parliament and there was public participation.
Yes. Wacha tusikie hii part kwanza.
because of the human agency and interference when it comes to procurement. And that's why people are resisting. People don't want to separate between the boards and the CEOs. And so therefore, we are not relenting. We shall move forward. We had a very good meeting last Tuesday that had over 3,000 Public servants from all of our over 300 state corporations, our 57 state departments, and our 20, 20, 20.
So hapa I think nimeget the wrong video 'cause hapa na blabber, but kuna ile video aliulizwa na journalist fulani, alimuuliza hii nini iko wapi hiyo seal, si ndio? Alafu akabaki ameexplain. So waseka kina Otiende Amollo, je, Otiende Amollo waga ni wale matypical Jaluo, ni zile raya penda kujichocha vile wamesoma kutushinda.
Fanatic.
So ameamua kunini ni ile tu wajaka wanapenda kujisifu vile wamesoma.
Otiende Amollo, lakini anakwaga amekashika kukashika.
Amekashika, but unajua ile kutry kutuchukua kaa rasa, unajua like hata nilibaki nimemtag zile niko sure nilikuwa nimekula moto na yeye sana.
Ulikuwa umekula moto naye you guy. Vile muwaga fan wake.
Unajua hizi ni raya zile they see Kenya going through something very bad, and since now they're in government, like they can't do anything. So after kuangalia alisha ile article ya wanaitwa nini, Standard, akaandika, "This is inaccurate reporting. There is no legal basis upon which the public seal can be removed from the AG. We removed the intended mischief and S 29 of the act remains intact." Then akatuonyesha hiyo nini, akatuonyesha hiyo story. So story ilikuwa ni hiyo, new insert the following new paragraph immediately after paragraph A, Chief Administrative Secretary, sindio? S8, delete the marginal note and substitute therefore the following new marginal note: the Executive Office of the President. Then add the following, sindio? New subsections immediately after subsection 2. There is established the office of the head of public service. The head of public service shall support the president in facilitating the organization and execution of government. 5. The president shall appoint the head of public service. 6. The head of public service shall serve at the president's pleasure. Then 7. The head of public service shall be the chief of staff to the president. B, the administrative head of the executive office of the president. And C, be the custodian of the public seal and any other instruments of state that are not in the custody of any other person. So hapa ndio yeye mwenyewe akabaki ametusharia depository laws and agreements. Hiyo ni 27. The office shall be the depository of all laws and local and international documents, agreements and treaties signed on and behalf of the government. So this is now the Kenyan constitution, sindio? Alafu number 28, the Attorney General shall have the custody of the public seal of the Republic of Kenya. But Ruto hajali. Ruto is trying to make money, and if there's an attorney general standing between Ruto na hiyo pesa, Ruto hatajali.
Yeah.
So kitu inaniudhi ni hizi raya za ODM zinajua what Ruto is like. Mmekuwa mkituambia huu msee he'd sell his own mother just to make an extra buck. Unajua hivyo, just to make an extra buck he'd sell anyone. He does not care. Kenya to him is a business. Now his public seal, if you are a betting man saizi uwekewe bunduki kwa kichwa na uulizwe seal iko na nani, Kosgei ama Dorcas, utasema? Na simaanishi Dorcas Gachagua, huyo ana chochote.
Sikosikii.
Yes.
Yeah.
Nachiki. So msituchezee. Like hizi ni
Kwa hivyo
Inaweza kuwa hata iko Kenya, unacheza ni?
shida zote zinaletwa.
Otiende Amollo anamezea vile kunaenda. Hata sio Otiende Amollo. Wacha niseme tu hiyo jeshi yote ya ilikuwa opposition, sasa wako gava wanamezea poa sana ile.
And that's reason.
You guys, vile nilikuwa nakwambia wanataka Ruto aharibu kabisa and then waambie wase wataitengeneza ndio wachaguli.
Inaweza kuwa irreparable damage.
Huh?
Kuna vitu zinaweza kuwa irreparable. Not everything can be repaired.
'Cause tunasema rapture, power corrupts, ndio? And absolute nini corrupts absolutely.
Yes.
Tuseme we elect msee tu. Kwa saa hii the fact that tunajua saa hii hatuangalii, tunasema between Mende na Kasongo tuchague Mende. Alafu hii Mende iingie kama law ishapasiwa juu saa hii ni serikali ya muungano, si ndio? Aingie apate haya, bado kuna hii power yenye ijakuwa brought down ya seal. I'm still in the custody of the seal. Na ni msee mwingine ako na ill intentions, alijifake he's doing it for Kenyans, but akiingia pale, you know you have power.
Yes. Yes.
Uko like, kabla nirudishe hii seal, si wacha kwanza nifanye deal na hizi countries zingine before nirudishe. Anaweza stamp alafu apatie Attorney General after ashafanya damage. So the fact that hii kitu si law si ati ni za kuprotect the government of the day, ni the future.
Yes.
Nacheki, that's the danger yenye iko sahi.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Alafu unajua kitu inaniudhi ni we are changing everything for William Samoei Ruto.
For, yeah.
Like we did not change this for Kibaki, hatuku change this for Uhuru. Who the fuck are you like?
You guy kama Moi hakuchukua you guy.
Wajua ile kitu like we ni nani?
I think Moi hakuwa anamezea hiyo kitu.
Moi alikuwa
Moi alikuwa anajua.
Ha?
anajua, alikuwa anajua.
Moi alikuwa anajua na akaichorea hivyo.
Si ndio? Hao ni wase wote wanajua hizi story. Na Moi unaweza pata most probably ilikuwa kwa ofisi ya Moi, si ndio? But sasa tukakaa tukachange, tukaingiza Uhuru. Nani Kibaki? Kibaki akafuata sheria.
Yes.
Uhuru akafuata sheria. What is that? What is it with this guy that kila kitu lazima ichangiwe just to make him? This is not your, that's why yuko busy akichange State House. Kwa sababu msee plan kutoka. Unajua raia ni bambaga sana. Kwanza kina Rapcha hapa mkijichocha mko hii raia haiplan kutoka.
You guy anakanyaga you guy. Sisi tunaamini. You guy atatoka.
Sisi ndio tutamtoa, but tutamtoa kama si wote tutaregister kama voters.
You guy atatoka.
Mkianza kuambiana vile mna hypeana, mnaambiwa na msee hana kura. Mkiambiana hana kura, what's going to happen? People won't come out to vote because people will assume he does not have kura. Lazima ujue the average Kenyan jo, kuna raya zinatembeaga tu kichwa imejaa makamasi. Na hizo raya ndio zinakamiki zinapatiwa 200 bob. Unaiambia like Buda, unaweza patiwa kazi. Mi afadhali hii 200 kushinda ile kazi itakuja kesho. Raya ka hizo ndio zitamvotia. So hii raya inaweza rudi. So sisi raya inaweza rudi, lazima tutete juu ya vitu kama hizi. Na lazima tuambie kila mtu sisi yuko na kura mingi, ndio make sure sisi wenyewe tumetokea. Otherwise mkianza kuambiana vile mnaambiana mshashinda. You guy. Hiyo ndio kitu ili happen Nyanza. Ilikuwa 20, si lazima tutokee, tuko na deep state alai.
Oite hii 2022.
Yeah, watu hawakutokea kuvote.
Hawakutokea you guy.
So lazima mjue hivyo. But history ya public seal inanikatia sana cause isha happen. Unachikio the fact that kulikuwa na hii part.
Lakini si sheria imechenchiwa, si ndio?
Yeah, but unajua wameongeza ingine extra.
Wamesema juu
Oh.
So wame create an ambiguous situation.
aliulizwa, yes of course. Yes. Juu wakaulizwa, aliulizwa no journalist, which law did you use? Akaambiwa there's a new law. And how did you come up with this law?
Ilipitia bunge, si ndio?
There's a public participation, no further question.
Haikupitia parliament. Si law zinapitia parliament.
Si alisema ilipitia parliament.
Yes.
Si alisema ilipitia parliament after public participation.
Oh, ilipitishwa?
Si hizo raya zenye anasema ati 3000.
So hiyo public participation ilikuwa wapi?
The same public participation, you know, the same public participation wanafanya saizi na social media.
Yeah.
Ile very soon itakuwa inabidi kabla upost video lazima ukuwe na license ya kupost video. Ndio nakwambia we are changing the whole country to fit one person.
One person.
Hiyo haiwezi happen. Like we ni nani? Unajua hivyo, like you're a president, you'll serve your time uishie. Hata ukitudanganya 10 bila break, mafala wanakubali ni 10 bila break. Ila yeye anataka hivyo, anataka kuwa Magufuli, anataka kuwa life president, anataka kuwa
Lakini hiyo haiwezi.
Rapcha, unaweza renovate
the second.
Haiwezi, haiwezi.
keja yenye uishi. Unaweza renovate yenye hutaki kuishi for long.
Unajua ukiangalia Ruto ni mtu ako na tamaa. So hata kama atapata ka 500 million kwa kurenovate, ata renovate. Anaweza kuwa anafanya juu ya do. Unaweza pata zile vitu zote tulikuwa tunafikiria ni Omanga ni yeye, hiyo do ni ya Unaweza pata hizo vitu zote ni zake.
Unacheza eh.
Zi ira ya si vile tu Mwafu amesema anaweza
Kuna mwaf ile flag juu tulikuwa pale, ni hold your thought kiasi. Juu tulikuwa pale State House, ile time tulikuwa tumeambiwa tusirecord. Nikwambia I'm noticing something funny na nini na hii State House. Before hata tuka argue fulani, nikamwambia I don't think kushai kuwa na a party flag kwa State House. Mama akaniambia yukuaga.
Inakuaga because I think hiyo iliwekwa as soon as nani alitoka Uhuru, like
You see, you guy
Asini ile ilikuwa
you guy
Jubilee ilitolewa.
si ni kale ka wheelbarrow.
time ya Uhuru, you guy nilicheck hizo ilikuwa East African flag. Okay, sijaiona nini. Hiyo ni raha imeamua sasa hiyo that's his basis of operation. Huko ni kwake. And I treat I'm here to stay.
Yes.
Kuna building fulani sijui hapo inajengwa just behind State House, eh? Inasemekana ni kija.
Wanataka kuwa kaa unye. Kwani anakopi unye ama ni nini?
Unacheza.
Alafu unajua kitu inanikatia ni hizi mafala za ODM.
Eh?
Unajua this is the reality of life. Any consequences ile Raila atafanya to suffer, the probability that he'll suffer those consequences is very low. Raila akiwa very lucky, and that's how nature works, this is not anyone wishing him bad, but Raila akiwa very lucky ataona the next 20 years. That's if he's very lucky. Unajua hivyo? Otherwise probability yake kuona the next 20 years ni very hard. That's just nature. The same way Museveni 20 years atakuwa. Unacheki? Ruto atakuwa most probably, si ndio? If nothing happens, Ruto atakuwa. Sisi tutakuwa. Of course tunaweza dedi before Raila, 'cause kuna fala ile, "Oh, mtu ajuagi zi." Tunasema if all factors stay constant, where everyone stays healthy and if there's no accident and there's no murder, Raila will not suffer the consequences. But unajua sasa watasuffer hizo consequences au akina Kaluma, akina Otiende Amollo.
Yes.
At some point you have to tell this old mzee, no, we can support you up to this level, but msee kama anaenda kudevour the whole country just because of this handshake, fuck this handshake, it's not worth it. History at war, we needed the handshake for peace. Which peace? We were not at war. We Kenya ilikuwa war?
Zi
Hatukuwa tuna need peace.
Manade
hata hiyo peace mimi hiyo peace waga inanishangaza ni peace gani? Because hata kama ni maandamano zilikuwa peaceful.
Yeah.
So
So kuna hiyo, so the public still imeenda na
No, it was for the sake of Ruto kuiba peacefully.
yes, and that's what's happening.
Yes. For this, it was, this was just giving Ruto.
Alafu
Lakini unajua kuna advantage moja you guy. Unaona huyu mzee akienda na huyu mzee hivyo. Na wasee waamue. Unajua of course tunajua ataiba, kila mtu anajua ataiba. But sasa wasee wajui wa Kenya watareact. Anaweza iba ikuwe kama hiyo time vile Gachagua alikuwa anasema, ikuwe tu spontaneous, watu watoke tu kwa keja waingie tao. Unajua sasa hiyo hakuna kitu unaweza do. Iki happen hivyo, Rao pia atatoka kwa politics za Kenya forever.
Asi, unajua nyi ni bambaga vile hasa wakiiba, the first thing watadu ni watajaza masoja na makarao tao na tutapasuliwa vichwa na kitu happenigi. The science inajuaga the first rule ya life ni self preservation. That's why out of 10 people ukipiga risasi juu, the 9.5 people watahepa, only one person atakuwa 0.5 atabaki akisimama. That means out of 1,000 people ukirusha risasi juu, watu wawili watatu watabaki, kila mtu mwingine atakimbia. And that's what this guy is pegging everything on. So we have to make sure that before tufike hiyo 2027, first of all tume close all loopholes zake za kudu thuggery, sindio? Alafu after hizo thuggery zake, lazima to make sure that kila mtu ametokea kuvote. The gap has to be so big that there's nothing that can be done about it.
Si nini, si yes. Si nani,
But
anaitwaje? Koome. Now, I think this is all about all eyes on Koome now. That she has the power to, you know, si yeye ndiye anafaa ku protect the constitution, eh? She's the head of the judiciary, si ndio? Anaweza sema hii kitu if she can overturn an election, hawezi rudisha seal back to its office.
Saizi sasa tunacheki, that's why tuna need lawyer. Like next week lazima we have to talk to a lawyer next week, because we need to know like what next, because now we are stuck in this bullshit. Najua like umse anaharibu inchi, alafu kitu naniudhi ni Uhuru aliwarn wasee jo. Unajua pia wase wasiact nika Uhuru akuona. You guy, Uhuru aliwarn wase na hii ujinga wase usemaga ati Martha Karua Raila presidency would have been the same as Ruto. Tuache ujinga jo. Martha Karua shai grab procession road, Raila shai grab procession road. Hii raya ilikuwa mwizi from day one. Hii ni raya iliiba njia inaenda State House. Unajua tunakuwaga na hii ujinga, alafu unajua su wachaga wase jo hii handshake ya gava ili happen majuzi, su wachaga wase wa get away na hiyo ujinga ya kucompare hizi raya mbili.
Procession.
Zi Uhuru pia aliwork na hii raya. Kwa nini Uhuru hakuchukua public seal apeleke kwa keja yake? Tuachage ujinga.
Ati Shaweri.
Unajua, kusira nikasiaga nayo story ya kucompare the same thing vile nani Matiang'i anakuwaga mang'aa. Raya ziko, "Oh, wacha ingie." Hata do the same bullshit. Lazima tu avoid msee yote ule ha respect the constitution. Kama ushafika level tunachukua wewe, hii ni raya si ya kawaida. Unacheki? Ile raya inaiba tu. Unajua haijali. Like by the time inatuacha.
Lakini mi naona atakuwa urezo wa kwanza kunukishiwa after ametoka.
Yeah, now that will be good.
Yeah.
That's why nasema wacha maintain Waititu kwa jela.
Because you guy unajua future haijulikanagi. Unaweza pata kuna raia inaweza ingia, you guy kina Sudi, you guy.
Yes. Yeah, jela wote.
You guy Waititu aanze kusema nini? Sasa mlikuwa mnanichekelea nini?
Yeah.
Wewe unaenda Kamiti, you guy unapata Waititu ndiye anapikia watu huko, ananyima Sudi food. Raia na lose weight.
'Cause itabidi tu hivyo. 'Cause mimi sha, hiyo sha vile nilisikia sijui 91 billion, kila mtu jela. Kina David Ndii jela. Kwanza David Ndii ni jela, alafu intermittent fasting jo.
Solitary confinement.
Ile kitabu by the time ira inaenda koti jo iko slim. Tuko nani wewe? Wewe? Hey, take.
Ay, ay, ay.
Unauliza David Ndii, what do you do at committee? I run a fitness program. Like,
Una treat ndi ka ndidi.
Ah, yeah.
yeah. 'Cause you guy nimechoka.
Ndiwa ametulia.
Unajua?
Because they are molesting the country, si ndio?
Ile time tu tunaguza story ya Sha ndiye anaonekanaga kwa Twitter. Unajua hivyo?
But sasa unajua kitu tricky na hii story yote ni saizi wanataka kuban social media. Unajua hivyo? Na hii ni kitu raya zijui. Hii inafanywa chini ya maji. The same thing Ian ametoka kusema juu ya public seal ni kuna public participation. Hii pia kuna public participation. Unajua public ni nani? Sudi, Murkomen, Koskei.
Yeah.
Unajua, alafu unarusha Opiyo Wandayi hapo na Mbadi. Unajua kwa Mbadi ulisikia majuzi sijui amenunua makeja wapi. Like hizo allegations zinatokea. Like hizi raia ni mamdosi. Na sisi mamdosi hazioni the bigger picture. Na the bigger picture ni Kenya. Na Kenya has to survive individuals. Hakufai kuwa na any time in Kenya where an individual's interest are above anyone else's. We need free media. Tunajua, tuna need freedom of expression.
Yes.
Tuna need all this stuff. That's why raya ni jinga hapa nje mpaka raya zijui that hii freedom of expression ilikuja na nini, na damu ya Wakenya. Kuna kafala nilichekia ameandika kwa comments ati hakuna kitu Gen X na boomers walidu, Kibaki ndiye alitupatia freedom of expression. Nikachiki ujinga kaa hizo. So hizo ndio raya zina assume presidents ndio hupatia watu freedom of expression. Hii kitu ilifightiwa na wasee kwa streets na hakuna vile tunafaa kuallow ichukuliwe na msee mmoja. Na at this rate hii raya by the time inatoka jo, you guy, hey. And msee yote ule hata itokea 2027 kuvote, mi sijali ni how long it takes you. Kaa kwa hiyo line jo.
Hiyo line itakuwa line itakuwa 4 hours.
Wacha aibe, ikuwe tu ni live ameiba, but lazima tuongee na one voice. Like hakuna mtu yote ni bigger than the country.
And I'm sure before tuanze kushoot ulikuwa unasema Nairobi controls a lot of votes.
Yes. Wase watokeagi.
Yes. Ile kitu they will try and make, they will try and jeopardize. Waseme ni aje, it's not peaceful na nini. Of course kutakuwa na mayouth will be paid asubuhi. I'm expecting this.
Yeah. Hiyo kitu nimekuwa nikifikiria, I never say it.
Kuna magunzo watalipwa.
I never say it loudly and I don't want you to say it loudly because maybe they don't have that idea.
Yes. Yeah.
So acha tuache hiyo story. Hopefully they don't have that idea. But the only thing that can save them hiyo siku, hiyo kitu inaweza wasave hiyo siku ni kucause chaos.
No, I'm just saying that because we can counter it.
You guy, unajua ile kitu mimi nishakuwa kwa hizo story Githare.
Nacheki.
Wakenya wakisikia amka 4 waga wanaichukua for granted.
Serious.
Ah, zi uchukua for granted. Hapa Nairobi watu amka 7 wanaenda kuvote. Watu sao mapolitician waga wameleta magoons by 2 am wanakuwa kwa polling station. So wakikoska chaos, unajua kuna kale ka chaos kadogo ka watu wa asubuhi, utapata kutakuwa na hiyo sana kwambia line inakuwa refu because sasa magoons walikam wakakos chaos.
Lakini si magoons, hizi magoons wajinga aje.
So by the time wewe unakam voting unasikia inafunguliwa 6, unasikia maeria zile wanahofia. Hii ni kitu ilikuwa na happen Githare. Wacha niongelelesa Githare. Zile polling station wasee walikuwa na hofia hapa watu watapigia hivi, unapata kumekuwa na commotion mpaka around 6. So mkianza kuvote 7, msee mwenye atakaa kwa line mpaka jua itoke kitu kaa saa 6 manzee, watu wanachoka wanachoka.
Yeah.
So ukisikia unaambiwa amka 4, enda kwa 4, utakam the same time na magoons. So mtapatana pa, so mtaanza kuwauliza nyinyi mnafanya nini juu unajua sasa haijafunguliwa, polling station haijafunguliwa. So tunaona na sisi wenyewe kwa wenyewe tunakuuliza wewe, mbona upangi line ah?
Yes. Unajua mwafe hakunaga kitu mbaya kama gun mwenye hana support. Unajua nakaanga fala. 'Cause crowd itamu overpower. You ka stupid.
Na vile unasema tusiseme, tuseme cause hivyo ndivyo kuna kuanga. The only way tunaweza make Nairobi safe for the next time election, because I know for a fact they use goons in the morning, ni kuidentify, ni
Kuintimidate wase.
Mi unajua mi
unajua
But zi kitu moja
nilikuwa nimepanga nenda mi unajua eh?
tusi
mnasahau, swing state imekuwaga ni Central. Central ilitumika 2007 kumanipulate vote, na hizi time zingine. So, Central isipokuwa kwa hiyo equation, places zinabaki ni Nyanza na Rift Valley. The numbers za Nyanza na Rift Valley are not that big. So that's one of the things that gives me hope.
you get
So hiyo siku to make sure tumetokea. But one thing lazima wasiwajue, we should never let an individual be bigger than the country.
Yes.
Sisi wote tutadedi one day. Now we need to leave this country better. Nacheki, no one was anointed by God. Hakuna kitu niudhi ka hiyo sijui leaders are chosen by God. Hiyo kitu niudhi. Because inafanyaga sasa fala inaweza come to iko, mimi ndio nimekuwa chosen kuwa run forever. So now since I'm chosen to run forever, I'm going to turn Kenya into a business. Kenya is not a business. Kenya is a country. Na hii ni country tumekubali, sawa, we are part of this kitu wa British walitengeneza. Wacha, let's make it better for everyone. Haiwezi kuwa tu for a few people. So hii story kama public seal, this is ODM to be blamed. Because huyu Dorcas Owuor alipatiwa hii job kuappease nani? ODM. So if she's been made toothless, who's to blame? ODM. And this ndio vitu like legacy ya Raila lazima ikuwe na vitu kama hizi. Ulifanya vizuri ukiwa youth, vile ulikuwa mzee ukakuwa mjinga kabisa. Unajua hivyo? Kuhusu hii ile Raila ilikuwaga youth, ilikuwa inasumbua na Moi, si the same Raila ya saa hizi.
Ah, si the same. Mi nikikumbuka Raila wa 97, si nilikuwa nakwambia mpaka flag tulikuwa tunateremsha you guy.
Ile ya saa hizi sasa ina
Raila wa 97 ndio walikuwa wanasema tunaguza katiba. Kesho watu wako kwa streets. Hakukuwaga na nini ama nini. Kama story kama hii ya Seal ingekuwa ni in the 90s, Rao watu wamekuwa kwa streets. Hainge happen, unaona.
Yeah.
Because unajua at least hiyo time unajua Rao ni wale watu wenye gava inaogopanga. Si unajua lazima mkuwe na mtu kama huo mbele. So vile alikuwa anakuja mbele ya raya, so gava inaona hatuwezi mfanya kitu. Si unajua Raila ni Raila. Hata hiyo time ya Uhuru pa kujiapisha, that's why wase wakupigwa because mnaona hii raya
Yes.
Kumekuwa na bloodshed.
manze.
Angeguzwa kangenuka.
So yeye akijificha, mwingine ajifiche, Mudavadi ajifiche, sisi tunabaki tu kiraya. So tukitokea kwa streets you guy ni kuuawa kuuawa.
Yeah. Yeah, but saizi.
Ni kumaanisha hizi fight zote za nani, za Raila, hazijakuwa for the people.
Huh?
Inakuanga tu just for he just wants the piece of the pie.
Zile za kwanza kwanza naweza sema zilikuwa poa. Unaona kama ile ya 19 hiyo 97 hapo.
Bongi hizo 19 whatever.
Yeah.
Unaona hiyo 97 hiyo?
Nabonga sahi, like sahi vile cause
I think up to 207, after 207, anything amefanya after hapo hatuwezi nini. Because 207 hiyo waga tu history itakuwa like ulipata chance au kuichukua. But anything after that, but the worst, mi hata handshake ya kina Uhuru haikuwa mbaya. Hii ya saa hizi.
Ni mbaya.
Hii ya saa hizi.
Ni theft, ni theft.
Kwa zile ya kina Uhuru ilikuwa sawa, wacha huyu msee work bila protest.
Alafu you guy, alafu no siku hizi no.
But ya huyu msee ni iba tu, like anaiba tu, alafu ODM zinaangalia left like who?
You guy, umecheki Rao juzi akienda kuongea hiyo speech yake. Juzi yeye alikuwa naona nikaa manze amezeeka hata kutembea imekuwa blunder.
Sinakwambia sasa yeye nature ita take care of yeye in like maximum of 20 years.
Huh?
Hata suffer consequences ya vitu anafanya saa hizi. So it's up to mafala wale amenini wakumwambia like, hey, mzee jo, hapa yenyewe tunakusupport lakini no, we can't go beyond this.
Jota anaweza kuwa hata ana rada.
We need a country.
Juu niliona amezeeka manze.
We need a country. After uishie tuna need country. But yeah.